Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema tena ambayo ameifanya Bwana, si kwa akili wala si kwa nguvu, bali ni kwa rehema na kwa huruma za Mungu wa Eliya. Ni siku nyingine tena, siku ya kwenda kujifunza neno la Mungu. Inamisha kichwa chako kwa ajili ya neno. Baba, ninakutukuza, ninakuhimidi, ninakusifu, kwa maana wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Baba, wewe ni mwema unayestahili, wewe ni mwema unayetosha. Umetuwezesha, umetusaidia, umetutetea, umetushindia. Jina lako Yesu Kristo hakika ni ngome imara. Mwenye haki amekimbilia na amekuwa salama. Asante kwa ajili ya usalama uliotupa e Bwana, kwa ajili ya roho zetu, nafsi zetu, miili yetu na mazingira yetu. Asante kwa ajili hata ya somo la malaika e Bwana tulilolimaliza. Asante hata kwa ajili ya nuru yako. Asante kwa ajili ya Inuka Tena. Asante kwa ajili ya masomo yote e Bwana yanayozidi kuendelea. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Haleluya. Kamata daftari lako na kalamu yako, andika somo letu, imani ya kweli. Ukishamaliza kuandika, inua kichwa chako. Imani ya kweli. Leo tuna somo linalohusu imani. Wewe unaamini nini kwenye maisha yako? Maana kile unachokiamini ndicho kinachokusaidia. Kuna mtu leo au mgongo anado au diklopa, kichwa kitapona au mgongo utapona. Lakini kuna watu tunaiamini damu ya Yesu kwamba kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona. Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata haki, na kwa moyo mtu uamini hata kupata uokovu. Imani ya kweli inakaa ndani ya moyo. Moyo wako unaamini nini juu ya maisha yako? Moyo wako unaamini nini juu ya biashara yako? Moyo wako unaamini nini? Maana imani ya kweli inakaa ndani ya moyo. Imani ya kweli haikai kanisani, haikai kwa mchungaji, wala haikai kwa watu, inakaa kwako moyoni mwako. Yaani kila unachokiamini wewe ndicho kinachokusaidia. Unafanya nini leo? Na hicho unachokifanya unakiamini kitakusaidia? Kwa sababu umri wako unazidi kwenda, muda unazidi kwenda, hakuna cha maana ulichokifanya zaidi ya kuzidi kuporomoka tu kile utapo leo. Ndio maana utasikia wengine wanasema unaamini kwenye hamna. Kwa hiyo kama kuna imani unatakiwa uwe nayo. Mfano imani ya Shadraka, Meshaki na Abednego kwamba mfalme, hata Mungu asipotuokoa hatuwezi kuitumikia miungu yako. Imani ambayo inahamisha milima. Wanafunzi wa Bwana Yesu walikuwa na imani, ndio maana walikuwa wapo tayari kuacha mitumbwi, kuacha nyavu zao, kuacha kazi zao, wakamfuata Bwana Yesu. Lakini kwenye kipindi waliletewa mtu ambaye amepagawa na pepo wa kifafa, wakashindwa kumtoa yule pepo. Wakamuuliza, Bwana, mbona sisi tulishindwa kutoa hilo pepo? Yesu Kristo akawaambia, jambo hili halitoki bila kufunga na kuomba, au kufunga na kusali. Kila unachokiamini ndicho kinachokusaidia leo, ndicho kinachokusaidia kesho. Wewe unaamini nini juu ya dhehebu lako? Unaamini nini juu ya mchungaji wako? Unaamini nini juu ya neno la Mungu? Unaamini nini juu ya muumbaji? Kama yeye alikuweka tumboni mwa mama yako kwa wakati mtimilifu ulipotimia ukazaliwa, leo upo unaishi. Watoto wanaamini kwamba baba ameenda kazini na akirudi atatuletea zawadi. Hata kama mzazi hana gari, utaona akipita tu utashangaa watoto wanashangilia, ndege ya baba, gari la baba, ndege ya baba. Yaani watoto wanaamini kwamba baba anao uwezo wa kununua gari, baba anao uwezo wa kununua ndege. Sasa wewe binafsi unaamini nini? Wewe binafsi unaamini nini? Imani ya kweli inaanzia moyoni. Moyo wako unaamini nini juu ya ndoa yako?
juu ya watoto wako. Imani ya kweli haihitaji kuwa na mashaka. Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, sio kwa biashara, sio kwa kazi, si kwa kuoa wala si kwa kuolewa. Hivyo ni vya ziada tu, ila mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana hata ulimwengu uliumbwa kwa imani. Kumbuka somo letu ni imani ya kweli. Tutasoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kumbe unagundua imani huwa haionekani kwamba unaweza ukaishika, lakini mtu anaamini kwamba mimi ninapika chai, vitumbua, mandazi, nitapata wateja. Yaani mtu anaamini kwa mimi ninapika wali huu, ninapika ugali na hii nyama na hizi samaki, wateja watakuja kula. Wewe unaamini nini? Sasa biashara yako yenyewe una mashaka nayo. Je, nitapata kweli wateja? Lazima uwe na imani. Imani. Mwanamke mjamzito anaamini kwamba amebeba mtoto tumboni. Hata likiwa jiwe yeye haamini hivyo. Hata likiwa likiazi amelibeba tumboni yeye haamini hivyo. Yeye anaamini ile mimba aliyoibeba amebeba mtoto. Basi imani ni kuwa na hakika. Yaani hakika manake ndivyo ilivyo. Tunaamini kwa njia ya imani. Ulimwengu uliumbwa. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishinda. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikuumbwa kwa vitu vilivyo dhahiri. Yaani yale unayoyaona kwamba amechukua simenti, amechukua na mchanga, amechukua na maji, ametengeneza limepatikana tofali. Hapana. Yaani Mungu alisema tu iwe nuru, ikawa nuru. Imani ya kweli. Tengeneza imani ya kweli. Wewe amini utaishi maisha marefu. Tena ukiwa umejawa na nguvu, mifupa yako yenye nguvu. Yaani wewe amini. Hilo tatizo lililonalo sio tatizo. Maana mtu wa tatizo ameshaingia ndani mwako ambaye ni Yesu Kristo kwa njia ya damu yake. Wewe unaamini nini juu ya ndoa yako? Ni kweli kila siku matengano, kila siku kelele, kila siku mafarakano. Unaamini nini juu ya kazi ya mikono yako? Maana kila siku ni hasara, haupati faida. Unaamini nini juu ya afya yako? Unaweza kusema mimi sio mgonjwa, mimi sio mfanyabiashara, ninakula mali za ulisi. Ni kweli, unaamini nini? Kwa imani Abeli alimtolea Mungu. Yaani Abeli aliamini mimi namtolea Mungu hata kama haonekani hivi, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu zabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa ya kuwa ana haki. Kwa hiyo alishuhudiwa ya kuwa ana haki. Mungu akashuhudia sadaka zake. Kwa hiyo imetupasa. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Yaani hata kama amemtolea Mungu na Mungu akaruhusu Abeli amekufa, Mungu alikuwa anajua Abeli anaenda kufa. Sio kana kwamba alikuwa hajui. Ndio maana akamwambia Kaini, iko dhambi inakuotea, imekupasa kuishinda. Kama ana uwezo kumwarifu au kumtahadharisha au kumwambia Kaini, alikuwa na uwezo wa kumwambia Abeli, jifiche, ndugu yako anataka akuue. Lakini Mungu alijua wakati wa Abeli kukaa duniani umeisha, nitamleta Seti, ataendeleza na jina langu litaanza kuitwa hapo. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti. Yaani kwa imani Enoko akahamishwa. Mwambie Mungu akuhamishe, kukutoa kwenye janga la magonjwa, janga la matatizo, janga la madeni.
Mungu akuhamishe kukutoa kwenye huzuni. Mungu akuhamishe kukutoa kwenye magonjwa. Mungu akuhamishe kukutoa kwenye maradhi. Mungu akuhamishe kukutoa kwenye utasa, akuingize katika nchi yaliyo hai. Maana si wafu wamsifuo Bwana, bali ni walio hai. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu. Kwa imani Enoko alihamishwa. Tunamwona Abeli anamtolea Mungu kwa imani. Tunamwona Enoko anahamishwa. Hao watu wote wawili, huyu anamtolea Mungu, anampa Mungu, huyu anahamishwa. Yaani huyu amehamishwa kwamba hutakiwi kuona mauti, wewe hutakiwi kufa. Mungu aliziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi. Hii siku ya leo akakuhamishe kwa jina la Yesu, akakuhamishe, akakupe sawa na imani yako. Je, unaamini unaweza kutoka kwenye hilo tatizo lililonalo? Unaamini kwamba Mungu anaweza akakupa maisha mapya tena? Unaamini kwamba Mungu anaweza yote? Unaamini kama yeye ndiye aliyekuumba? Unaamini kwamba yeye ndiye aliyekuweka? Kwa maana yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza, yeye ni mwenye mamlaka. Acha kuangalia mazingira. Adui yako mkubwa, adui yako wa kwanza, ijapokuwa wengi wanasema kwamba adui wa kwanza ni mwili, lakini adui wa kwanza wa Mkristo ni mazingira. Ukitazama mazingira hayakuruhusu. Umezaliwa katika kabila ambalo halikubaliki. Umezaliwa katika familia ambayo haikubaliki. Kwenu ni masikini, hata mjasoma, hamna elimu, hamna chochote. Na hata kama mmesoma, elimu zenu haziwasaidii, mmejaza tu makaratasi ndani. Unaamini kwamba kwa kupitia wewe Mungu anaweza kubadilisha historia ya familia yako? Kwa kupitia wewe Mungu anaweza kuhamisha historia, akatoa mabaya, akaweka mazuri kule na kukuletea mema. Anashindwa? Yeye anaweza yote, yeye ni yote katika yote, kwa kuwa yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, yeye ni mwenye mamlaka, kwa kuwa yeye yule jana, leo na hata milele. Ni nani aliye kama Yesu Kristo? Ni nani aliye kama mwamba wa wokovu wetu? Sisi ni kazi ya mikono yake. Yeye ndiye aliyetuumba, yeye ndiye aliyetuweka, yeye ndiye aliyetufinyanga. Mwanadamu, acha kuangalia mazingira. Imani yako, hiyo imani ikafanya mambo makubwa. Unaamini kabisa, mimi naamini wewe unaweza kujenga, mimi ninaamini wewe unaweza kuoa kwa ndoa kubwa, mimi ninaamini wewe unaweza kuzaa, mimi ninaamini kabisa wewe unaweza kuolewa, mimi ninaamini wewe unaweza kupata ajira, mimi ninaamini wewe unaweza kufika mbinguni na ukaingia katika mji mtakatifu, mimi ninaamini wewe sio mwenye dhambi, mimi ninaamini wewe sio mchafu. Ni mashetani tu wamekuweka kuzimu, mashetani tu wamebeba moyo wako, wamebeba nafsi yako, wamebeba mazingira yako. Hii siku ya leo Mungu wa Eliya akakupe nafsi, akakupe moyo, akakupe nafsi, akakupe roho, akakupe imani ya kweli, imani ya kuhamisha milima. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, mkiwa na imani ngaa kidogo tu kama chembe ya haradali, yani mbegu ya mchicha, kama mbegu ya mchicha, ukiwaambia huu mlima ng'oka, ukiwaambia huu mlima ng'oka, ukajitose baharini, ule mlima utakutii, utang'oka, utajitosa baharini. Imani ndogo tu inaweza kuhamisha mlima. Je, ukiwa na imani mbegu, ukiwa na imani kubwa kama mbegu tu ya chungwa, sio mbegu ya embe, mbegu ya chungwa, unaweza kuhamisha milima mingapi? Imani ni kitu kizuri. Paulo anasema vita nimevipiga, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Kumbe unagundua imani ya kweli lazima ijaribiwe. Imani ya kweli ina vita. Imani ya kweli inalindwa. Linda imani yako, asitokee mtu akakutoa kwenye imani, asitokee mtu akakutoa kwenye imani. Acha kufa kizembe. Nasema hivi, acha kufa kizembe. Unaachaje kusali kizembe wewe? Unaachaje kuimba kizembe? Ulikuwa ni mwanakwaya mzuri, ulikuwa mwimbaji mzuri, leo umeacha kuimba. Ulikuwa ni mtoaji mzuri, leo umeacha kutoa. Ulikuwa ni mwombaji mzuri, leo umeacha kuomba. Eti kisa maneno. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Unakufaje kizembe wewe? Unakufaje kizembe? Mtu kama wewe uliyekuwa giant, uliyekuwa ni jitu, shetani anakutikisa hujatikisika. Leo tu wako tu kamoja tu shetani alikatumia kana kutoa kwenye imani. Simama kwenye imani yako, simama kwa miguu yako, nena, Zungumza habari za Kristo Yesu. Wewe ndio ulikuwa mhubiri mzuri. Leo unajua leo uko wapi? Wewe ulikuwa unahubiri, mapepo yanadondoka, ulikuwa unaombea watu wanapona. Leo uko wapi? Leo umeenda wapi? Maisha yako leo yako wapi? Wewe ni wa kubeba mizigo kweli? Wewe ni wa kubeba mizigo? Lini umekuwa punda wewe? Eh? Kazi ya mizigo mwachie punda. Yesu Kristo mwenyewe anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yaani Yesu ukimpelekea mzigo wako anauchukua, tupa kwenye tanuru la moto kule. Anakupa amani, anakupa pumziko la kweli. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti wala kuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Yaani Enoko alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Wewe kweli mara ngapi Mungu anakwambia ninakujua, ninakupenda, nimekuokoa, nimekushindia. Ye Mungu aliyetenda kwa Enoko atende na wewe siku ya leo, atende kwako kwenye maisha yako. Ye ni Baba. Kama alikuweka, kama alikuhifadhi, anajua mwisho wako. Acha kuogopa. Mwenye haki ni jasiri kama simba. Yaani mwenye haki ni jasiri. Unaogopa? Unaogopa maisha. Ukikosa hela unakuwa kama mgonjwa. Ni wewe kweli? Ni wewe? Ni wewe? Ni wewe? Ni wewe ambaye ulikuwa unasema haleluya, ni wewe. Leo umeliwa, umetafunwa, umefanywa kuwa kapi. Rudi kwenye nafasi yako wewe. Imani yako irudi tena. Pokea imani ya kweli kwa jina la Yesu Kristo. Inuka tena kwenye kusoma Biblia, inuka tena kwenye utoaji, inuka tena kwenye kuwahi kanisani, inuka tena kwenye kuomba, inuka tena. Ulikuwa unaamka usiku, unabomoa ngome, unang'oa, unaharibu malango yote ya kuzimu, lakini leo umeenda wapi? Mungu anakuuliza leo upo wapi? Adamu uko wapi? Huyu mwanamke ulionipa. Rudi kwenye nafasi yako wewe. Mimi ninaamini kabisa unaweza ukichukua hatua. Wewe amini tu. Yule mwanamke alisema nikishika pindo la vazi la Bwana Yesu, msiba wangu, ugonjwa wangu utakoma, utaisha. Alivyoshika damu zikakata. Akamwona kipofu, kanawe, nenda kanawe Siloamu kule. Alipoenda kunawa, akarudi anaona. Hasa alikuwa kipofu, alijuaje njia na alijuaje pale inafika Siloamu? Imani yako ilinde, itunze, isamini, ijali. Imani inalindwa. Imani ya kweli inajaribiwa. Huwezi kusema unamwamini Mungu afu hujaribiwi. Labda sio imani. Imani ya kweli lazima ijaribiwe. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kama unataka kumpendeza Mungu, ndugu, lazima uwe na imani. Nasema tena, kama unataka kumpendeza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, lazima uwe na imani. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Narudia kusoma mstari wa 6, hiyo Waebrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoka, apate kuiokoa nyumba yake, na hivyo atawahukumu makosa ulimwengu, akawa mlisi wa haki ipatikanayo kwa njia ya imani. Nuhu alijenga safina miaka 100. Sikia ujumbe. Nuhu alijenga safina miaka 100. Walimcheka wangapi? Wangapi walimcheka Nuhu? Wewe umekosa kazi ya kufanya wewe. Hiyo gharama ambayo unaiweka hapa unaiharibu tu. Miaka 100 mtu anajenga safina. Miaka 100. Nuhu alijenga safina miaka 100.
Oh, wewe tu hata miaka miwili hajafika, nimesali sana, nimeomba sana, nimetoa sana. Wewe Nuhu alijenga safina miaka 100 na safina inatumia matilio. Ilitumia matilio. Kuyakata tu kule na kuyaleta gharama. Wokovu na gharama. Imani lazima ilindwe. Nuhu alimwamini Mungu. Na muamini Mungu kwa ajili ya familia yako, upate kuiokoa familia yako. Acha kuchezea imani. Imani yako isichezewe. Itunze imani yako. Mkristo, imani yako itunze. Washangaa kuna wapuuzi tuweza kuja kanisani wakawachezea nyi Wakristo. Waende sasa msikitini wakafanye vurugu waone. Wewe Mkristo unashindwa kulinda imani yako, unatikisika. Unatikisika. Imani ya kweli inashindaniwa. Imani ya kweli inalindwa. Imani ya kweli inapiganiwa. Nasema hivi, linda imani yako kuliko chochote unachokilinda. Linda imani yako. Imani yako inakaa ndani ya moyo. Ndani ya moyo anakaa Yesu. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Yaani kwa imani Ibrahimu ameitwa akaitika. We kwa imani Mungu anakuita kwamba amekuandalia mahali. Njoo, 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 hutaki kuja. Unataka kubembelezwa. Mbona kwa waganga kienyeji mbembelezwi, na chale mnachanjwa, na njia panda mnaogeshwa, na madawa machungu mnapewa. Kwa Mungu mnataka mbembelezwe. Mimi ninakwambia leo, imani yako ndio itakayokuponya. Imani yako ndio itakufikisha mbinguni. Imani yako ndio itakayokutetea. Imani yako, imani yako ndugu, imani yako ndio itakutoa kwenye hilo tatizo. Unaiamini damu ya Yesu Kristo? Kusaidie siku ya leo. Ikutetee siku ya leo. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata, kwa kuwa na kuwa ulisi wake. Akatoka asijue aendako. Lakini kwa sababu alikuwa na imani, alimwamini Mungu, akaenda. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Haleluya. Haleluya. Narukia mstari wa 22. Kwa imani Yusufu alipokuwa amekaribia mwisho wake, alitaja habari za kutoka kwao wana wa Israeli, akaagiza kwa habari ya mifupa yake. Yaani Yusufu alimwamini Mungu mpaka habari ya mifupa yake. Kwa imani Musa alipozaliwa alifichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu aliona ya kwamba ni mtoto mzuri, wala hakuiogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Akahesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani alitoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama aliyemuona yeye asiyeonekana. Kwa imani alifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Kwa imani walipita kati ya bahari, yaani kwa imani kati ya bahari wanapita. Sembuse waka tatizo liko nako wewe. Katikati ya bahari watu walipita. Kwa imani walipita kati ya bahari kavu, wa Misri walipojaribu kuwafuata, vivyo wakatoswa. Oh, haleluya. Kwa imani kuta za Yeriko zilianguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao wapelelezi. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni, Baraka, Samsoni, Yefta, Daudi, Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake waliwapokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasiukubali ukombozi ili waupate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na kwa mapigo, naam, kwa mafungo na kukutiwa magerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misimeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, waliteswa, walitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa ya kuwa na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakupokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa amekwisha kutangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Leo mimi nipo hapa kumkamilisha yule, na wewe leo upo hapo kumkamilisha huyo. Kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Pokea nguvu ya kuwakamilisha wengine kwa jina la Yesu Kristo. Baba mbingu na nchi, mtakatifu Israeli, Baba, ninamwambia mtu huyu imani ya kumwamini mtu wa Mungu Eliya. Ninamwambia mtu huyu imani ya kuamini we Mungu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, mshike mtu huyu, mtetee, mvushe. Baba, imani yake imekuwa na shaka. Baba, mtoe kwenye mashaka. Maana umesema mwenye haki wako ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yako haina furaha naye. Baba, mpe ujasiri mtu huyu, ujasiri wa kusonga mbele. Baba, mtu huyu anaweza, maana tunaweza mambo yote katika ututie nguvu. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.